Kwa jina naitwa Aidan. Aidan. Jina gumu eh? Zungumze kidogo machache juu ya afya ya uzazi. Dada alikuwa hapa anasoma, yuko wapi dada? Amejaribu kueleza vitu vingi sana. Karibia vyote amezungumza yeye. Kwa hiyo mimi nitakazia kazia tu maeneo machache machache. Labda ningeuliza kwenu, nini maana ya afya? What is healthy? Afya. Afya ni nini? Afya kwa ujumla, afya. Sio afya ya uzazi, afya tu kwa ujumla. Nani anaweza kanijibia maana ya afya? Nani anaweza kajaribu? Unajaribu. Dada jaribu. Jaribu kidogo.
Ni usafi unaofanywa katika
Ila msikilize, mtulie msikilize.
Ni usafi unaofanywa katika mwili ili kujikinga na vijidudu na vimelea mbalimbali.
Asante. Mwingine?
Afya ni hali ya kujiweka safi, kula vizuri na kufanya mazoezi.
Safi, vizuri. Mwingine? Backbencher. Afya ni nini? Wewe dada, wewe kwa wewe nani? Wewe. Mtu anapokuambia afya ni nini?
Ni hali ya
Hebu sema.
The physical or mental well-being of a human being. That's all.
Bro, ameanza vizuri. Ameelezea vizuri. Hata kaongea Kiingereza. Anasema kwamba healthy is a state of being complete mental, physical and social fit with absence of diseases. Kwamba kiakili, afya unatakiwa uwe kiakili uwe safi, kijamii uwe safi, physical jinsi ulivyo unatakiwa uwe safi, kama dada hapa alivyozungumza kwamba unaoga vizuri, unavaa vizuri, sio mchafu. Hiyo ni physical. Lakini kwenye kipengele cha physical tumesema hicho, kwenye kipengele cha mental, kiakili, kwamba unatakiwa uwe sawa kiakili. Na kipengele cha mwisho tunasema social, kijamii, unatakiwa uwe safi lakini usiwe na maradhi. Hiyo ndio afya. Sawa? Sasa afya ya uzazi. Tunapozungumzia afya ya uzazi, afya ya uzazi maana yake tunazungumzia reproductive system, si ndivyo? Kwenye biology mnasoma reproductive system, si ndivyo? Reproductive system. Sasa reproductive system ina viungo vyake, si ndivyo? Kiungo cha kwanza kinaitwaje? Cha reproductive system, ambavyo nyinyi wenyewe mnavyo, mnaweza mkaelezea. Kiungo cha kwanza? Dada. Uterus. Tunasema nyumba ya uzazi Kiswahili. Kiungo cha pili? Ovaries, mayai. Kiungo cha tatu?
Fallopian tube.
Fallopian tube, mirija ile ya uzazi. Kingine cha nne? Ha? What? Vagina, uke. Sawa sawa. Shingo ya uzazi, nzuri sana. Kwa hiyo dada, tunapozungumzia kuna vitu vingi tutajifunza hapa. Tutajifunza mambo ya menstrual cycle. Tutajifunza kitu kingine, swala la magonjwa ya kujamiiana.
Kupitia hapa hapa kwenye ile afya ya uzazi. Hapa hapa tutajifunza kidogo kama hao waliopita walitoa igizo lao moja linalohusiana na mimba zisizotarajiwa. Tutalipata hapa. Sawa jamani? Na kuna swala la mwisho ambalo dada alilizungumzia. Kuna maradhi ya zinaa pamoja na saratani ya kizazi. Sawa jamani? Sasa menstruation cycle. Hii menstruation cycle ni kwamba dada amesema kwamba yai likija linatoka baada ya siku 25 ndio linatengeneza kitu kinaitwa cycle, si ndio? Ni sahihi, lakini labda niongeze kitu fulani. Huu ni mzunguko. Mzunguko huu sio kila mmoja wewe na wewe ukawa sawa, hapana. Huu mzunguko unatofautiana. Wengine wana siku 28, wengine wana siku 30, wengine wanaweza kufika mpaka siku 42 huko mbali. Lakini menstrual cycle ni kwamba tunasema kwamba ni kitendo ambacho mwanamke aliyevunja ungo. Unajua kuvunja ungo? Tunaposema kuvunja ungo, kuvunja ungo ni kufanyaje? Kwamba unaingia kwenye ukubwa sasa, si ndivyo? Ehe, sasa ni kwamba huu mfumo unachofanyika ni kwamba lile yai hapa tunaposema kwamba kwenye hili ovary, hili yai likishakomaa hapa linakuja hapa, sawa? Hapa kuna kitu kinaitwa fimbria, kama vidole hivi. Ukisoma mkiona kwenye zile nani zenu vitabu vyenu wameandika, wameona kama vidole hivi, huku vimeandikwa fimbria. Vinakuja vinabebwa hapa. Vikishafika hapa, zisipokutana na mbegu za kiume, hili yai linakuja mpaka hapa. Likishafika hapa kwenye huu mji wa mimba, hapa huu mji wa mimba huu kuna kitu kinaitwa uterine lining hapa ndani, kwamba inajished. Ikijished hizi damu pamoja na vinyamanyama ndio vinatoka huku, vinaitwa menstrual cycle. Au kwa lugha nyingine ni kwamba kitendo cha yai kuto kupata mimba au kuto kurutubishwa kama dada alivyosema, kurutubishwa na mbegu ya kiume, kitendo kile kikifika hapa kwenye mji wa mimba, kwa sababu hakijarutubishwa, mwili unasema kwamba hiki kitu hakitakiwi tena, hatukihitaji, lazima kitoke nje. Hicho kitendo ndicho tunaitwa menstrual cycle, au kwa lugha nyingine tunasema hivi, menstruation cycle is the hormonal or monthly shedding of female uterine lining. It lasts about 3 to 5 days average and contains blood and tissue that exist her body through the cervix and vagina. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba mmenielewa? Ni monthly shedding, yani inatokea kila mwezi na ni regular, kawaida kila mwezi, kwamba ili uweze kupata, tuseme kwamba wewe halisi unapata hizi hedhi, lazima kila mwezi wewe unapata huo mzunguko wako wa hedhi bila kukoma. Sawa jamani? Ukikoma maana yake kwamba kuna tatizo. Lakini kawaida kwamba ukishavunja ungo, kuanzia pale tunategemea kwamba wewe unapata huu mzunguko kila mwezi bila kukoma. Sawa? Mna swali mpaka hapo kwanza kabla sijaenda mbele? Ndio.
Mimi nina swali.
Ndio, ndio.
Swali langu nilikuwa nataka kuuliza kwamba katika huo mzunguko wa hedhi kwa kila mwezi ni tarehe gani ambazo mwanamke anatakiwa awe katika hedhi?
Ndio. Ndio.
Maana nataka kuchukulia mimi kama mimi. Swali
Mwache aeleze, aulize, alafu
tarehe na siku, mimi kama mimi katika huo mzunguko,
Ndio.
yaani mara tarehe 1 mara tarehe 31, yani nakuwa sielewi. Kwa hiyo labda unipe tarehe ngapi?
Ndio. Aha.
Mimi ndio mwenyekiti. Ana haki ya kutaka kujua. Umeona? Na mtu yote anauliza swali ana lengo zuri, anataka kujua. Yeye ni kitu ambacho kilikuwa kinamtatiza hiki kwamba leo tarehe 1, kesho tarehe 31, siku nyingine tarehe ngapi sijui. Ni kwamba nini? Mzunguko wa hedhi kwamba unatofautiana kati ya mtu na mtu. Sawa? Mzunguko wa hedhi ule nilisema pale mwanzo. Huu mzunguko wa hedhi kuna wengine tangu, labda nikujibu, tangu umeanza hedhi, tangu ulipoanza wewe hedhi, siku ya kwanza ulioanza hedhi mpaka siku utakayokuja kuanza hedhi nyingine. Kwa mfano, mwezi uliopita mwezi wa 9 ulianza hedhi tarehe 30, si ndio? Mwezi huu umekuja kupata tena tarehe 30 kwa mfano. Maanake kwamba mzunguko wako wewe 30 mpaka 30 ni siku 30. Maanake mzunguko wako ni siku 30. Sasa wakati mwingine ni kwamba wewe umeanza hedhi tarehe 1 mwezi wa 9. Sawa? Umekuja kupata tarehe 30 ya mwezi wa 10. Sawa? Maanake kwamba ule mzunguko wako wewe una siku ngapi? 20. Maana kwamba unarudi. Sawa? Kuna wengine wanaongeza na kuna wengine wanafanya nini? Wanarudi. Kwa hiyo sio wote mtalingana. Kuna wengine watapata starehe ile ile wapo. Na kuna wengine huwa wanaongeza siku moja au mbili. Kuna wengine wanapunguza siku moja, mbili, mwingine mpaka tatu. Kwa hiyo inategemea na mtu na mtu na jinsi Mungu alivyomuumba. Japo kuna vitu vingine vinaweza vikapelekea kwamba mzunguko wako wa hedhi usikae katika hali yako ya kawaida. Sawa? Mfano ulizungumzia wewe hapa wewe habari ya kutoa mimba. Umeona? Habari ya kutumia vidonge. Kwa ule mfumo hauwezi kukaa katika hali yake inayotakiwa. Lakini kama hauna chochote, kwa hiyo kama huo mzunguko isikupe shida. Umeelewa? Isikupe shida. Haiwezi kawa kwamba kila siku 30, lakini unaweza kawa tarehe 1, unaweza kawa tarehe 3, unaweza kawa tarehe 2. Sawa? So nini nataka kusema kitu kingine ni kwamba kwenye afya ya uzazi tumesema kwamba huu mzunguko ni wa siku 28, kuna wa 30 na hili yai linapotoka hapa, nisikilizeni, niangalie, nisikilizeni. Tulisema hili yai litakapotoka hapa, likifika hapa, likirutubishwa na mbegu ya kiume, mbegu ya kiume inaingilia hapa kwenye vagina, inapita hapa kwenye mlango wa uzazi. Sawa? Unaenda kwenye hizi tubes. Kama yai upande mwezi huu, upande huu ndipo lilipevuka. Kwa hiyo upande huu ndipo mimba itafanya nini? Itatengenezeka. Au mimba isifanye nini? Isitengenezeke. Automatically hata upande wa pili hapo vile vile, kama yai litakuwa limepevuka upande huu, mimba inaweza kutengenezeka huko au isifanye nini? Isitengenezeke. Ambapo nyinyi mnaweza mkajua kitu kimoja. Kuna wengine kila pembeni hapa. Kwa hiyo ukiona upande huu una maumivu hapo, maana unajua kabisa kwamba ovulation leo ina take place huku. Yai la upande huu linapevuka. Au hali kadhalika na upande wa pili hivyo. Na ukitaka kujua kwamba uko kwenye hiyo ovulation, kwamba unaweza ukajiingiza kidole kidogo, kuna ute. Sawa? Kuna ute utauona. Ukiufanya hivi haukatiki. Hiyo ni tosha kujua kwamba wewe uko kwenye nini? Sawa. Jinsi gani ya kujikinga na ujauzito? Jinsi gani ili ujikinge na ujauzito utafanyaje? Tuende haraka haraka, muda umepita, tuende haraka haraka, tuende haraka haraka. Haya basi ngoja niongee mimi kama nyinyi hamtaki kuongea. Ni hivi. Ni hivi. Nimesema mwanzo. Kwanza mara zote hesabu Tangu siku ile ya kwanza unaanza period mpaka siku 14. Hapa tumesema ndipo nini? Ovulation day, si ndivyo? Mmeelewa? Siku 10 na lakini hii siku 14 mara nyingi ni wale wenye mzunguko kati ya siku 28 ambao ndio wako watu wengi ndio wako. Umeona? Na hata wale watakao kwenye mzunguko wa siku 30 bado watafollow hapa hapa siku 14 mpaka 15 bado mtafollow hapa. Sasa ili mbegu ya kiume inaweza kukaa kwako siku 3 masaa 72. Umeelewa? Masaa ambayo sasa na siku kwamba inaweza kukaa kwako. Kwa hiyo hapa ukienda hapa kuanzia siku 11 na kuendelea hapa utapata tu. Sawa? Japo tunasema kwamba msifanye nini? Msishirikiane. Sawa? Mmenielewa mpaka hapo? Nimesemaje? Lakini kwa wale ambao hata nisikia wafanyaje? Nimesema hivi, wale ambao hawatanisikia, wewe nimekuona. Wewe hapo wewe. Kuanzia siku ya 11 hapo usishiriki, sawa? Ehe. Mpaka hapa mmenielewa? Sawa sawa. Twende kipengele cha pili. Haraka haraka. Swala la magonjwa yatokanayo na mfumo huu wa uzazi. Magonjwa tunayozungumzia sana ni magonjwa ya ngono, si ndivyo? Magonjwa ya ngono dada ameshafanya nini? Ameyazungumzia. Mojawapo ni nini? Ukimwi. Nyingine? Kisonono. Nyingine? Nyingine? Aha. Sasa kwa ujumla hayo magonjwa yote, sikiliza. Tusikilize. Kwa ujumla hayo magonjwa yote unayapata kwa kufanya nini? Dada, muda una. Kuna swali mpaka hapo? Swali.
Inakuwaje mimba inatunga nje ya mfuko wa uzazi?
Aha. Swali zuri. Mimba inatunga nje ya mfuko wa uzazi, nje ya hapa. Kuna sababu nyingi. Umeona? Lakini sababu ambayo inaendana na kitu tulichozungumzia hapa ni magonjwa haya ya zinaa. Sawa? Haya magonjwa ya zinaa haya yanaingilia hapa, yanakwenda kwenye huu mirija hii. Sawa? Uliouliza swali, sikiliza. Ikifika kwenye hii mirija inaenda inashambulia lea nyembamba humu. Sawa? Huku ndani huku kuna kama vinyweleo nyweleo tunaita cilia. Sawa? Ambayo kazi yake ni kupropel ile yai. Sawa? Ile yai likiwa fertilized. Naposema fertilized mnanielewa? Ehe, likiwa fertilized linatoka hapa, tumesema linakuja kwenye mji wa mimba. Sasa kama hapa patakuwa pana vijidonda hapa au pana kovu, tunasema kwa lugha laini, pana kovu hapa, hili yai likija hapa litashindwa kupita kwenda hivi, kwa hiyo litabaki hapa. Likibakia hapa ndani ya miezi miwili, mwingine mpaka miwili na nusu hapa, kwa sababu hapawezi kutanuka zaidi, panapasuka. Sawa? Ndio mnaita nini? Ectopic pregnancy. Sawa? Lakini vile vile ni kwamba nini? Sababu nyingine za kutunga mimba nje ya uzazi ni maumbile. Kwa mfano hii tube inakuwa iko ndefu. Umeona? Yai linaweza likaja limekuja limekuwa fertilized huku. Sikilizeni. Kwa hiyo hili yai sasa baada ya kuja hivi likadondoka. Umeona? Kwenye tumbo. Sawa? Lakini asilimia kubwa ectopic pregnancy nyingi zinatokana na maradhi ya ngono. Sawa. Swali nyingine? Fistula. Aha, uko umeenda mbali kabisa huko. Fistula. Fistula ni kitu kingine. Umeona? Ni swali lako zuri. Fistula inahusiana na mambo ya uzazi sasa. Sasa nisikupeleke kwenye uzazi.
Haya magonjwa sio mazuri. Dada alizungumzia hapo madhara ya haya magonjwa ya zinaa. Sawa? Madhara mojawapo ya magonjwa haya ya zinaa, dada alishazungumzia. Mojawapo alisema kwamba nini? Kwamba mimba kutunga nje ya uzazi. Tumeona hapa mimba zinatunga nje ya uzazi. Kitu kingine ni kwamba nini? Kwamba nguvu kazi itapungua kwa sababu magonjwa haya yanapelekea kwamba watu kufanya nini? Kufa. Si ndivyo? Na kama watu watakufa, maana kwamba nguvu kazi ya taifa itafanya nini? Itapungua. Kitu kingine ni nini? Tunasema kwamba nini? Kutokana na magonjwa, serikali itakuwa ina kazi ya kuongeza bajeti kwenye nini? Kwenye kuhudumia hao wagonjwa. Kwa hiyo uchumi nao utafanya nini? Utashuka. Pia magonjwa ya zinaa yatakufanya kwamba nini? Kwa sababu kwenye magonjwa ya zinaa tumesema kwamba ni ukimwi nao upo mojawapo humo ndani. Sawa? Kama ukimwi utakuwa humo ndani, maana yake kwamba nini? Hutafikia malengo. Chukulia mfano, sasa hivi una umri wa miaka 19. Umeona? Unapata ukimwi leo. Maana yake kwamba hutafika malengo yako, hutaweza usiyafanye nini? Usiyafikie. Sawa? Na kitu kingine hapo, dada alizungumzia kitu kingine, naenda kumalizia maana muda umekwisha. Alizungumzia habari ya saratani ya mlango wa uzazi. Kwamba what the cause, alizungumzia kwamba kinachosababisha saratani ya mlango wa uzazi ni kitu gani, si ndivyo? Kinachosababisha saratani ya mlango wa uzazi ni kirusi cha kibinadamu kinaitwa papilloma. Sawa? Human papilloma virus. Human papilloma virus ndiyo yeye anasababisha zaidi saratani ya mlango wa uzazi. Hao wengine wamezoea kama dada alivyosema shingo. Wengine wanasema shingo, lakini tunasema mlango. Mlango kwa sababu nini? Mlango kwa sababu hapa kitu kinaingia na kitu kinafanya nini? Kinatoka. Ndio tunasema ni mlango. Na mlango wenyewe ni hii cervix hii. Kutoka hali yake ya kawaida na kutokuwa hali yake ya kawaida ndio inapelekea kupata hiyo saratani. Na nini kinasababisha hivi? Tumesema kwamba ni human papilloma viruses. Lakini kuna vitu vingine vinavyopelekea kupata nini? Human papilloma viruses. Moja wapo, umeona, ni kuwa na wapenzi wengi. Kwa sababu hii unaipata through sexual intercourse. Hii human papilloma viruses unaipata through sexual intercourse. Kwa hiyo ukiwa na wapenzi wengi, maana yake tegemea wewe kuwapata hawa human papilloma viruses. Sawa? Na kuna wengine kwamba inayosababisha kupata huu saratani ya mlango wa uzazi, kitu kingine kinachosababishia hicho kitu ni kwamba kuna wale kina mama ambao wanavuta sana ugoro, sigara, umeona? Hii inachangia kupata saratani ya mlango wa uzazi. Kitu kingine tulizungumzia hapo mwanzo kwamba HIV positive. HIV positive hawa wako prone kupata hii kwa sababu gani? Hizi zote mbili unazipata kwa kufanya nini? Kwa kujamiana, tumesema. Sawa? Kwa hiyo hapa anaweza kapata HIV na hapo hapo akapata nini? Human papilloma viruses at the same time. Sasa na hawa mara nyingi kinga ikipungua, hawa human papilloma viruses wanafanya nini? Wana rise. Sawa? Kitu kingine ni familia. Familia ni kwamba nini? Kwamba bibi alifariki na saratani, mama mkubwa, mama mdogo, sijui dada, wote walifariki na nini? Na saratani. Kwa hiyo unajikuta kwamba na mimi inawezekana kwamba niko kwenye mkumbo. Kwa hiyo familia inaweza kupelekea kupata saratani ya mlango wa kizazi. Sawa? Alafu kuanza mapenzi na umri mdogo. Kuanza mapenzi na umri mdogo nayo ni kitu kikubwa sana. Tunasema at least mdada uanze kujamiana ukiwa na miaka 20. Umeelewa? Kwa hiyo ukijamiana chini ya hapa miaka 20 uko kwenye riski ya kupata hiyo human papilloma virus. Sawa? Na bahati mbaya zaidi saratani mwanzo unapoanza haina dalili mpaka tufanye nini? Mpaka tukupime. Sawa? Nilipozunguka mikoani, bahati nzuri mimi nashughulika na mambo ya saratani wakati mwingine. Kwa hiyo tulipozunguka tukagundua kwamba kuna hata mabinti wengine wa umri mdogo miaka 23, 24 wanapata hivyo vitu. Sawa? Kwa hiyo ukianza mapenzi na umri mdogo uko riski kupata hiyo kitu. Sawa? Sasa nini cha kufanya? Nini ujikinge na hii saratani ya mlango wa kizazi?
Ni kwamba kuondoa vile visababishi. Moja sababishi kubwa nimesema kitu gani? Kutokuwa na mapenzi, kuanza mapenzi. Sasa ukitaka kujikinga unafanyaje? Sasa mfano wewe umeanza utafanyaje? Kwamba uache. Kama unajua ndio kusema kwamba tumia condoms. Sawa? Sawa. Na kitu kingine ni kwamba ni chochote unachokiona cha tofauti mwilini mwako, wahi haraka hospitali. Sawa? Swali nimalizie.
Hilo swali la mwisho, muda umeenda sana.
Huyu.
Swali la mwisho ni moja tu.
Uliza.
Mi nilikuwa nauliza katika hapa mpango mzima mzunguko wa mzunguko hapa. Ulisemea kwa labda unahesabu siku 14, yani kama mtu anaenda tarehe 1 hadi tarehe 14 mwisho wake. Si anakaa siku 14 yani. Ukasema kwa siku ya 11 hadi siku ya 14 ni hatari zaidi, si ndio?
Ndio.
Kwa mimi nilichokuwa nauliza, tuchukulie mtu anaanza tarehe 1, kaishia mwisho tarehe 3. Ushaona? Kwa hiyo zile kuanzia tarehe 4 pale zile zinakuwa hazina madhara mpaka ifike tarehe 11.
Hazina madhara. Ni sahihi.
Kwa hiyo pale anaruhusiwa kwenda tu.
Yaani.